Neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili. Kama kuna watu wengi wana neno, wana dream, wana vision. Shida ipo kulitoa lile neno lifanyike mwili. Itokee neno ambalo linafanyika uhalisia, linaleta uhalisia kwenye maisha yako, na ufike mahali useme niliwaza, nilidream, nilikuwa na vision na hili limetokea. Sasa walio wengi wamepokea neno sana, na mpanzi aliondoka kwenda kulipanda neno. Nyingine zikaanguka kando ya njia zikaliwa na ndege. Nyingine zikaanguka miibani, zilipoota zikasongwa. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoota zikakosa mizizi zikafa. Lakini nyingine zikadondoka kwenye udongo mzuri, zikaota, zikastawi, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 50. Nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka niseme una vision ipi? Una idea ipi? Wengine Mungu amewajalia hata amesema na nyie kwa mawazo ya dhahabu kabisa. Wengine mmepata nafasi, mmekuwa na mawazo, wengine mmejoin kwenye vikoba, wengine mmejoin kwenye sakosi mbalimbali, na ulikuwa na idea fulani ambayo Mungu alikusemesha. Una kitu ambacho Mungu amekusemesha kabisa. Kwa miezi 6 iliyopita kuna kitu ambacho Mungu, huu mwaka haukuwa bure, huu mwaka haukuwa bubu kwako, huu mwaka haujawa kiziwi kwako, huu mwaka haujawa tasa kwako. Kuna neno ambalo Mungu alikusemesha. My question is, uko kwenye process ya neno kufanyika mwili au ume give up? Na una discipline ipi? Self discipline ipi uliojitengenezea? Nidhamu ipi binafsi ambayo umejitengenezea na umejiwekea malengo ya neno kufanyika mwili? Ni maombi yangu upate nafasi ya kuomba baada ya miezi 6 iliyopita ya mwaka huu, neno lifanyike mwili katika maisha yako. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Okay. Neno likiwa linafanyika mwili, process au mchakato wake, process yake inakuwaje? Ni mambo gani ambayo ukiona neno likiwa linafanyika mwili, ukiona dalili zile utasema niko kwenye process? Zipo dalili nyingi. Mimi nitaongea tu moja kubwa ya kibiblia. Kwanza, self doubting, mashaka binafsi. Mashaka binafsi. Neno ambalo linatakiwa kufanyika mwili kwenye maisha yako ni mashaka. Na kupata mashaka si kushindwa. Na watu ambao umepata mashaka sio kushindwa. Na ukiona umewaza kitu ambacho hakijawahi kukuletea mashaka, achana na hicho kitu kwa sababu ni cha kawaida mno. Yesu alikuwa na dream na aliwekewa mikono, kupakwa mafuta kuiokoa dunia na kuniokoa mimi na wewe katika dhambi na uasi. Lakini Gethsemane alipata kitu kinachoitwa self doubting, mashaka binafsi. Akamwambia Bwana, kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Huyo ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, aliyeletewa ujumbe kwa malaika Gabriel kwamba utazaa mtoto naye atawaokoa watu na dhambi zao. Yeye mwenyewe kabla ya hapo aliwaambia wanafunzi wake, tazameni tunapanda kwenda Jerusalem. Kama wewe ulivyomwambia rafiki yako ya kwamba nina mpango. Ngoja ukutane na mashaka ndio utajua una mpango au umetoroka mpango. Yesu aliwaambia wanafunzi, tazameni tunapanda kwenda Jerusalem, na yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu yatatimizwa. Nitapigwa, nitakataliwa, nitakejeliwa, nitapigwa na mijeledi, nitauawa msalabani, lakini siku ya tatu nitafufuka kutoka kwa wafu. Wakafika Jerusalem. Baadaye kidogo akaenda Gethsemane, akaenda akaomba, anabadilisha kibao. Nini? Mashaka binafsi kulingana na ukubwa wa ndoto. Ndoto ya kuanzisha kanisa. Ministry hii kanisa iko kwenye msingi wa self-doubting ambayo Yesu alipata Gethsemane. Alipofika akabadilisha prayer, akamwambia Bwana. Kwanza akaenda na kina Petro kwenda kuomba, ngoma zikalala flat. Ametafuta waombaji wa kumsindikiza. Achana na ndoto.
Usitegemee kuombewa. Yaani ukiona mtu ambaye ana msururu wa watumishi kwenye simu yake na ana msururu, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, watumishi wote, kazi yako ni nipeni namba ya simu ya fulani, nipeni namba ya simu ya fulani. Kazi yako ni kutafuta namba za wachungaji, wa manabii, mitume, kusave. Alafu unataka kupiga uombewe ndoto, achana na hiyo habari. Wengine wamelala na wake zao, usiwasumbue. Na Yesu akabeba Petro na Yakobo na Simeoni akawapeleka kwenye private prayer, kwenye faragha, waombee ndoto ya kukomboa ulimwengu. Ameombaomba kidogo, ngoma zinakoroma. Nakwambia kumwamsha mtu usingizi, usifanye mchezo na usingizi. Ilikuwa rahisi sana kwa Yesu kumwamsha Lazaro kutoka kwa wafu. Najua nataka nizungumze tu na wale ambao ni wapenzi wa usingizi wanaolalaga sana. Unajua ya kwamba ilikuwa rahisi kwa Yesu kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Aliita once, Lazaro njoo huku nje, akatoka. Petro mara tatu anaamsha kwenye usingizi. Yesu kumwamsha Petro na Simeon kutoka kwenye usingizi, alafu anawauliza, hamkuweza kukesha pamoja nami hata lisali moja, even 1 hour, ili muombe kwa ajili yangu? Lakini Yesu mwenyewe akaona hawa sio, akawaacha, akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akageuka akamwambia, Baba, kikombe hiki kiniepuke, nisihangaike tena na habari ya ukombozi, niache niende na maisha mengine, mapenzi yako yatimizwe. Lakini Mungu akamwambia, kikombe hiki utakinywea. Akatukomboa, kanisa likawepo. Mashaka yaliyoleta tija na baraka katika maisha. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba Mungu atakuhurumia wewe kupata mashaka. Nataka nikuambie unajidanganya hata kama unanena kwa lugha. Kama hakumhurumia mwanawe wa pekee, wewe Mwakalile, sijui akina Shayo, sijui akina Kimaro, Mungu hata kuhurumia kupata mashaka. Atakuacha uone mashaka, lakini mashaka hayo yamebeba hatima katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya.